Asanti kabisa, asanti sana. Thank you. Nafikiri hiyo ni timu ya Nairobi. Asanti. Your Excellency President William Ruto, mawaziri, my brother Kipchumba Murkomen na dada yangu mkubwa Susan, waziri wa afya, PSS, NHIF chair, NTSA chair, madere, wanaboda. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Leo ni siku ya furaha sana, Your Excellency. Tukiwa hapa as Governor of Nairobi, it's my pleasure to host you and to host this team today. And we thank you for joining us and for taking your time to look at this sector. Vile wale wameongea mbele yangu wamesema, bodaboda riders are an essential part of Nairobi's travel arrangements. We cannot do without them in this city. We ask them to buy our medicine, they take us to work, they pick up our children from school, and they get the goods to our customers. And it's not just the services that they offer, but we must remember that this industry generates jobs. Not just jobs in Nairobi, but throughout the country. Kuna mechanic, kuna mtu wa spare part, kuna mtu wa kusafisha. The ripple effect of this industry is really great. So, Your Excellency, the time you're spending here is huge for our economy. Your Excellency, despite the importance, na wewe ni mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa, Murkomen pia unajua huwezi ingia bila hawa watu. Lazima ujue njia ya kuishi nao. But despite that importance and the importance of the riders here today, they have not always been respected. We've seen motorcycles impounded every day. We've seen delays in organizing financing for those willing to train or to buy a bike and to start the business themselves. We've seen delays in organizing them within their circles where they need to regulate themselves and to weed out those who don't follow the rules. And we have not done enough previously to train our riders or to teach them the business skills they need to succeed. Your Excellency, in the few months that I've been in office, I'm very grateful that we've already agreed with the NTSA to establish 4 more centers. Waithaka, Vocational Training Center yetu ambayo iko Kangemi, Dandora na Mathare, kusaidia kuwa train kupata license from our VCT centers ili waweze kupata license. NTSA wamesema wanatupatia accreditation na hata kutusaidia kupata kama ni magari ama hizo pikipiki, ili yule ambaye yuko kwa barabara ako na license yake. Na tumekubaliana pia, because we've been very clear since we got into office that we need to bring order, dignity, opportunity to the people of Nairobi. When it comes to the boda economy, we can bring that order, we can bring that opportunity and dignity only by regularizing how bodaboda sector is working. Vile niliingia kwa ofisi, Your Excellency, unakumbuka one of the first things we did ni kurelease pikipiki 2,000 ambazo zilikuwa zimeshikwa. These bikes had been impounded, bike za mahasla, kwa sababu mtu sijui amevuka vibaya ama amefanya nini, bike inawekwa, mtu anaambiwa 20,000 shillings. Your Excellency, hiyo ni jembe yake. Bila hiyo baiskeli, bila hiyo pikipiki hawezi fanya kazi ingine. And I said sio utu kunyang'anya mtu jembe yake. Akirudi nyumbani ataambia nini watoto ama ataambia nini mama? Because every day the bike remains impounded, it's a loss that we could not afford. That is why it was a priority, na tunazidi kufanya na hao kazi. And that is why, Your Excellency, we've also been consulting closely with the bodaboda sector in Nairobi. Tumekubaliana kufix routes, tumekubaliana pick up and drop off points ambazo ziko labeled na Ken kwa hiyo team na wale wote wa Nairobi in their different circles, Your Excellency, ili wafanye kazi. Tumewakubalia, kwa mfano, walikuwa wanaambiwa wasiingie town. Na nikuuliza, kwani ukisema boda isiingie town inamaanisha town ya watu aina gani? Kwani town ya wadosi peke yao? Tukasema bora kuna mpangilio, kuna njia unatumia, kama ni Haile Selassie unajua vile utaingia, kama ni Moi Avenue, kama ni Kenyatta Avenue, na pale ya kudrop mtu wako na pale wa kupick. Lakini wale ambao wanapeleka chakula in that labeled bike ambayo nyuma iko na hiyo container, kama mtu ameorder chakula KICC na umwambie asimame Tom Mboya, si chakula itakuwa baridi?
So hao wanakubaliwa kwa mpango wafike mpaka pale wana deliver hiyo chakula because there is big business over there. So Excellency, just to touch on now three areas, if you allow me. Number one, it is important that we instill proper road safety. And I'm very happy that the CS for Transport is here and NTSA. Na ndugu zangu, tafadhali hii tusikilizane. Eh? Hii tusikilizane. Nyinyi mnajua vile tumefanya kazi pamoja. Your Excellency, nimekuwa patron ya chama ya widows. Mabibi ya wale ambao wamekufa kwa sababu ya bodaboda. Yeah? Huyu mtu unaona, traffic light is a suggestion. It's a suggestion to you. Red inamaanisha go na green inamaanisha go faster. Haiwezi kuwa hivyo. Roundabout unaenda anti-clockwise. Unachagua route yako. Your Excellency, tafadhali utoe amri kwa traffic commandant, tukifanya pamoja na sisi because traffic management is devolved, that tuwe tu na subira, si ndio? Ndio tusaidiane. Hatutaki kila saa tunalipia bili za hospitali, tunasaidia watoto wenu mmewacha mayatima. Hiyo dakika 5 unajaribu kusave, jameni, inachukua maisha yako yote. So we must be very careful on that, on the issue of road safety, ili tuwe na order. Ya pili, mimi naomba kwa sababu kwa county sisi tutasema ukiwa na bodaboda lazima uwe ndani ya sacco. Yes. Lazima uwe ndani ya sacco. We say if you want to go far, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, you go with others. Your unity must be your marching anthem. Because once you're better organized, then you're better recognized. So tafadhali tutawapatia muda, tutaconsult na waziri na NTSA, by which time vile tu matatu tuliweka zote kwa sacco. Bodaboda zote lazima ziwe kwa sacco, na zaidi ya hiyo muwe na identification. Tunajua hii sacco ni ya Kayole, hivi ndio wamevaa. Tunajua hii sacco ni ya Ngong Road, hivi ndio wamevaa. Ama ni aje? Ili wale watu wawili watatu ambao wanaleta jina mbaya, we can identify them. Yeah? That is the best way for us to operate. Na itatusaidia pia kunegotiate. Your Excellency, tunashukuru hao microfinance ambao wamekuja. Kwa sababu banks hazingepatia hawa watu mkopo ya kununua motorbike. Lakini akina hawa Mogo Credit, Watu Credit, mtu unanunua bike ya 150, by the time umelipa imekuwa ni 300,000. And you have to pay daily. Unapata saa ingine mtu ameng'ang'ana, amelipalipa, amekuwa mgonjwa one month, you even pay 200,000, unachotwa. Ile 200,000 umelipa inaenda. Hiyo sio utu. We want to ask for us to regularize that sector. So that even as you give the loan, tuwe na utu kidogo, humanity. Hiyo interest ni kubwa sana. Na pia muwe na, you can't, mtu hawezi lipa 300,000 ama 100, alafu akose mwezi moja ama mbili umnyang'anye. When we release the impounded bikes, karibu 500 hazikuchukuliwa kwa sababu mtu alisema hata akichukua ishachotwa, haina faida. So that one, Your Excellency, it is only intervention that will help us. Nikienda kumalizia, Your Excellency, hii kitu ya electric ni muhimu sana. Your Excellency, you have taken the lead on climate change. Pia mimi unajua nilichaguliwa na mamea wa Afrika na governors kuwa vice chair wa Climate Cities, nikideputize mayor wa London. Kenya must take the lead on climate action. Hizi emissions vile Kevin amesema, mnasikia kizunguzungu, tukitumia hizi electric juu kwa siku moja unapata mtu anapata 2,000, si ndio? Hiyo 2,000, 700 imeenda kwa mafuta. On top of 700, 500 ndo unalipa ule mtu, unabaki na 600 hapo. Tena kuna unga inakungojea, kuna bibi anakungojea, na saa ingine pia unataka kupitia mahali kabla ya kufika nyumbani. Now tukipunguza mahali mzuri kama kanisa, kukesha, kuomba, si ile mahali ingine mnafikiria. So, Your Excellency, hizi electric, and I've seen Roam and Eco Boda, we will help you put up the charging infrastructure ya kucharge. Lakini hizo kampuni kujeni mu set up assembly hapa Kenya so that the actual cost of the bike goes low. Hiyo bike iwe karibu na hii ya kawaida ambayo mnalipa.
Your Excellency, kwa hayo maneno mengi, ningependa wakati huu kukushukuru na kuwashukuru wanaboda, sisi tuendelee kufanya kazi pamoja. Juu tunasema Nairobi lazima iwork. Niruhusu nimkaribishe Waziri Kipchumba Murkomen, na akija nitamkumbusha tu ile ya mwisho, na najua it is my favorite topic. Your Excellency, from 2015 nikiwa mbunge nimepigana vita ya watu wa online. Online bikes, online taxi, online hizi applications. Commission wanachajiwa iko juu sana. 25% ukiingia inaenda straight kule Netherlands, huko hata ingii kwa serikali yako. Ya pili, the minimum fee, and we agreed to set up a pricing formula with the A and Competition Authority such that mafuta ikipanda na shilingi 5 wanajua automatically this is the price.